Ni yale maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini niseme kitu kimoja tufahamu, kina mama na jamii kwa ujumla, Mwenyezi Mungu ana kanuni zake. Utangulizi aliotoa Shekhe Musa Kundecha hafidhahullah, kwamba tusijidanganye kwamba labda tukiwa na uwezo ndio tunaweza tukalea vizuri, ama tukiwa hatuna uwezo tutakuwa hatuwezi kulea vizuri. Hapo ndio madkhali nataka niingie hapo, ili tuone kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Hiyo peke yake ndio iliyofanya kazi pale. Huyu mama yake Musa, yeye alitimiza wajibu wake kumlinda Musa katika sababu alayhi salatu wasalam, katika hali anayoiweza kukaa nyuma tanuri, kukaa mambo mengi alimlia katika historia, alimlia katika maeneo ya ajabu sana. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya mama yule kuona kwamba ameshafikia ile ghaya, upeo wa kuwa na subira, Mwenyezi Mungu ndipo alifanya nini? Alimpa ile ilham, kwa maana kwa Mwenyezi Mungu aliweka ule msaada wake ili kuonyesha kwamba na sisi katika kazi yetu hii hapa, sehemu kubwa sana ya kuweka mbele ni nini? Ni kumtawakal, ni kutawakal, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni siri kubwa sana, na ndio maana Allah akaambia mtupe, mweke katika tabuti lile na mtupe, na mama akamtupa. Na kweli moyo wa mama iwe kuwa ni farigha, ni lazima iwe vile, ni mtoto umemtupa, hujui itakuwaje, lakini inkadat binadamu alifikia ile mama la tubdi, aseme ni mwanangu nimemtuma, lakini sasa farabatna ala qalbiha, anasema ni kaitakara ainuha. Vipi kaitakara ainuha? Ili aje amuone siku moja mwanaye wakati amepewa kumnyonyesha. Kwa hiyo nini lengo litimie la istikrari nini ile ya ainuha. Kwa hiyo hapa tawakkal, narejea tawakkal ala Allah katika kazi yetu ni kitu muhimu kweli kweli, na ndio msaada mkubwa unapatikana hapo, baada ya kufanya sababu ambazo lazima tuzifanye.